Mambo vipi mwana SnS popote pale ambapo unatutazama. Karibu sana na kwenda kuzungumza na Pilli. Pilli ni mtu muhimu sana hapa nchini Tanzania. Amesaidia watu wengi sana ambao walijikuta katika matumizi ya dawa za kulevya wakawa na uraibu, lakini kupitia Sober House yake ambayo ni maarufu sana, nadhani kwa hapa Tanzania Pilli ndo ambaye tunamtaja mara nyingi sana pale ambapo tukitaka kujua haya maswala. Wamesaidia wasanii mbalimbali maarufu na bado wameendelea kusaidia pia wao na watu wengine ambao wamejikuta katika matumizi ya dawa za kulevya. Pilli, karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi leo kuongea na wewe.
Mi mwenyewe nimefurahi. Nilikuwa natafuta sana hii nafasi kwa sababu ni mtu ambaye nakufuatilia. Yaani ni katika kaka zangu ambao kwa kweli nafurahishwa na kazi yako sana. Yaani huwa nafuatilia sana stori nyingi sana za kwako. Kwa hiyo huwa nahisi kama niko kwenye uhalisia fulani.
Oh, nice. Nice. Nafurahi sana kusikia hivyo.
Kama ile ya Thabo Bester yani. Umenifanya kila siku namchimbua Thabo Bester yani.
Yule mbakaji wa Facebook.
Thabo Bester na nani Nandipha Magudu, Dr.
Doctor.
Nandipha. Nimejifunza mambo mengi sana kupitia stori yao kwa kweli.
Okay. Na miaka kama miwili iliyopita nilijikuta niko kwenye group moja na wewe la watu wa Mwanza.
Yeah, ndio.
Wewe asili yako ni Mwanza?
Ni Mwanza kwetu Mwanza. Kwetu Mwanza, mi Msukuma, ya mi Msukuma.
Okay. Msukuma wewe?
Nimezaliwa Mwanza mjini, mtaa wa Uhuru Kilombero pale.
Wewe ni Bon Town. Mimi nimezaliwa wilayani, nimekulia wilayani.
Ehe, karibu na gesti maarufu inaitwa Kilombero Gesti na hospitali inaitwa Kilombero Hospitali.
Yeah.
Nimesoma shule ya msingi Mirongo, iko karibu kule kama unakwenda nani Nyakabungo kule unaenda ile Samilo ya.
Yeah.
Nimesoma pia Mwanza Sekondari. Nilimaliza mwaka 2003 pale Mwanza Sekondari.
Okay, hiyo ni form 4. Aha. Baada ya hapo ka
Baada ya hapo kiukweli ikatokea tu changamoto mbalimbali za kimaisha kwa sababu nilifiwa na mzee wangu. Mzee wangu alikufa nikiwa niko form 3. Kwa hiyo ni kama yani tuseme dunia iligeuka juu chini kwa upande wangu kwa sababu nilikosa mtu ambaye yani nilikosa mwelekeo kusema kweli kuanzia pale. Kwa hiyo nikajiingiza kwenye biashara. Nilianza kufanya biashara. Nikafungua duka la nguo. Kwa sababu niliamini mzee ameondoka basi maisha sasa yanaishia hapa. Ya, kwa hiyo basi nikaanza kufanya biashara, baadaye nikaanza kwenda China, baadaye nikaibiwa huko China. Kwa tena kwa hiyo nikarudi tena.
Ukaibiwa aje na vipi?
Hela. Nilikuwa nimebeba kuna zile pochi waga mtu unavaa kiunoni zile.
Za kujifunga hapa.
Zile unavaa kiunoni mwenyewe nimeshuka, nimetoka Hong Kong sasa. Nimeshuka pale Guangzhou kwenye train, kwa hiyo nimejiachia mwenyewe kama mtalii, nimening'iniza kile kipochi hapo.
Yeah. Aha.
Kwenye bodaboda wamepakiana wawili mshikaki, mmoja wa nyuma yule akakivuta kile.
Wa China.
Alafu ndo kilikuwa na pasipoti sasa na kila kitu na vidola dola vyangu nimechange mule.
I see.
Kwa tena nikaanza tena sifuri tena. Kulikuwa kuna Watanzania wenzangu kule, brother yetu mmoja wa kwa Mzee Shinyanga anaitwa Dani.
Yeah.
Mzee Shinyanga kama unamjua wa Mwanza, marehemu Mzee Shinyanga.
Namfahamu, yeah.
Yeah, anaitwa Dani. Sasa wakanisapoti support pale Guangzhou mpaka nikapata pasipoti yangu, nikapata hela kidogo, nikarudi nyumbani. Kwa hiyo maisha yangu tena yakaanza upya kabisa.
Na manake mtaji walichukua pia ulikuwa kwenye au ilikuwaje?
Kabisa.
Kama kiasi gani?
Ilikuwa karibu dola 8,000 kwa wakati huo.
That's a lot I say. Ni mtaji wako wote ule.
Kabisa. Alafu nilikuwa na mkopo sasa. Nilikuwa nimechukua mkopo ya wa benki.
Kwa benki au wapi?
Alafu sasa nilikuwa nimeweka hati ya nyumba ya mama yangu kuchukulia mkopo. Sasa nakuja kuulipaje? Kwa nikafika, nilivyorudi Mwanza maisha ndo hayaeleweki tena, ikabidi nikimbie sasa Mwanza niondoke. Nikamwachia mama msala wa benki.
Msala. I say.
Kwa hiyo hawakujuaga nilipo kama mwaka mzima hivi.
Hata nyumbani.
Kabisa. Bahati nzuri na mama yangu mkubwa akanionea imani, basi akasupport ile deni likawa limekwisha. Ya, kwa hiyo nikaanza tu maisha mapya hapa mjini, pambana.
Ulipokuja ukafikia wapi? Na ulikuwa na ndugu na jamaa?
Nilifikia nilikuwa nao ndugu jamaa wa Mwanza, tunaweza kukutana sehemu unakuwa ni family ya.
Okay. Washikaji tu.
Kwa hiyo nikakaa kwa dada yangu mmoja anaitwa Hidaya Ngaya, na yeye wa Mwanza, kukaa kwake pale Magomeni.
Fanya fanya, yeye alikuwa na saluni, anafanya fanya biashara, basi nikakaa pale, maisha yakaendelea.
Mm.
Baadaye mwenyewe nikafanikiwa kupanga chumba na mimi nikaanza, nilikuwa nakaanga zile crisps, unajua crisps za miogo, za viazi.
Yeah.
Kipindi hicho si nyingi kama sasa hivi. Ya, kwa hiyo nikaanza kufanya ile biashara Magomeni, ya, nikawa nakaanga na vijana fulani wanaenda wanauza zile crisps, baadaye nikaanza kutengeneza juice.
Mitaa gani ulikuwa unafanya? Aha.
Hivyo maisha yakawa yanaenda.
Mm.
Yeah.
Okay, turudi nyuma kidogo.
Historia.
So jina lako kamili ni Pili Misana.
Ya Pili Ramadhani Misana.
Aha.
Yeah.
Okay. Na baba yako alikuwa anafanya nini?
Babangu mimi alikuwa mwanajeshi.
Oh.
Alikuwa askari jeshi, amefanya kazi jeshini kwa miaka 29. Amefanya kambi mbalimbali kule Ilemela, amefanya Nyegezi, amefanya kazi miaka 29 jeshini. Kwa bahati mbaya mwaka 2002 akafariki.
Okay.
Yeah.
Ulinidokeza kwamba baba kwako alikuwa muhimu sana. Kila mmoja ni muhimu kwake, lakini tumeona kwamba mara nyingi watu tunasema sana kina mama, mama kwanza. Wewe ilikuwaje like bond na mzee?
Unajua uwaga tu mtoto wa kike na baba huwa wana bond kubwa sana.
Kabisa.
Sasa mimi babangu alikuwa na watoto wawili tu, alafu wote wa kike. Alafu mimi ndio mtoto wa mwisho. Kwa hiyo tulikuwa tuna bondi kubwa sana sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi hata mzee wangu akiumwa hakuna mtu ambaye alikuwa anamhudumia. Mimi ndio nilikuwa nikimhudumia mzee wangu. Yaani kiukweli nilikuwa yani tuseme niko karibu sana kwenye maisha yake, kwa sababu yeye na mamangu walitengana.
Ah, okay.
Walitengana nikiwa mdogo sana mimi. Kwa hiyo nimelelewa na mzazi mmoja na baba peke yake. Kwa hiyo tulikuwa tuna ukaribu sana. Babangu alikuwa ni mraibu pia. Alikuwa anakunywa pombe.
Ah, okay.
Ya.
Mm.
Kwa hiyo hata akitoka huko amekunywa, lakini akirudi lazima agonge, mmekula nini? Yaani lazima afuatilie maisha yetu. Asubuhi kabla hajakwenda kazini lazima ahakikishe tumekula, tumepata mahitaji, ndo anaondoka.
Mm-hmm. Okay.
Uwezo wake ulikuwa ni mdogo sana, lakini alikuwa ni baba ambaye yani alikuwa anajitahidi sana tupate vitu vya msingi. Yani akitoka kazini alinifunza kuhusu zawadi.
Aha.
Kwa akitoka kazini hata kama ana kitu kadogo, hata ka shilingi 50 kipindi hicho, lakini lazima niletee tu kizawadi.
Ah.
Kwa hiyo mzee wangu kiukweli alikuwa, sio nisemeje, alikuwa mwanajeshi kweli, tukiacha kazi, lakini hata maisha yake kweli alikuwa mwanajeshi. Alikuwa ni mzee ambaye ana misimamo sana.
Mm.
Ya, alitufunza sana tusimame kwenye tamaduni zetu, alitufunza kuhusu adabu, kuheshimu watu, kupenda watu, ule okay, ile humanity ile.
Mm-hmm. Geuza kidogo. Aha, aha. Yeah.
Kwa sababu kuna kipindi alikuwa yeye nyumbani pale ana first aid kit, unajua ile box ile first aid, eh?
Yeah.
Kule ndani kuna dawa, kuna labda Panadol, kuna zile GV, tulikuwa tunaita GV, iodine ya kusafisha, kuna pamba, kuna nini.
Kwenye kidonda, yeah.
Sasa unakuta watoto wa mitaani wale wameumizwa huko, lakini wanapita pale mtaani kwetu, wanamuita mzee soja, ndo anakuja anawasafisha vidonda, hawajui, free kabisa.
Bure. Yeah.
Mtu akiumwa anakuja ana dawa, kamletee, kamletee huyo, anaenda. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye siku akipata mshahara, mshahara wake sio mkubwa, lakini alikuwa ananunua kwenye yale maduka ya jeshi yale.
Mm-mm.
Kipindi hicho vitu vilikuwa bei ndogo. Anakuja na soda, atakuja na mabiskuti, haya kawaite wenzio, mnakusanyana watoto pale, anawagawia. Hata kwenye alikuwa akitumia naye vitu vyake, basi anawagawia wenzio. Kwa hiyo alikuwa ni mtu fulani ana moyo sana sana.
Mtu wa watu. Yeah.
Ya, kwa hiyo hata mimi leo hii hizi shughuli zangu nafanya, mtu anaweza akajiuliza ilikuwaje, lakini mimi hii spirit imetoka yani mbali sana, kwa sababu nilikuwa naona vitu ambavyo anavifanya.
Umeitoa kwa baba wewe.
Kuna kipindi kuna vijana walikamatwa wakaenda jela.
Mm.
Wamekaa jela, wamerudi wana machawa, makunguni. Akafika hapo akamwambia vua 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 hizo nguo, akazivua, akawavua pale, akawanyoa na kiwembe zile nywele, zile nguo akazitia kiberiti, akaingia ndani akatoa mashati yake, suruali, akawagawia wale vijana, wakaondoka.
Mm. Ah.
Kwa hiyo hata siku anakufa alizikwa na watu wengi sana, yani vijana wengi sana kiukweli.
Ah.
Yani mimi mwenyewe imebaki sana moyoni mwangu nikikumbuka jinsi ambavyo mzee wangu watu walivyokuwa wakimpenda.
Yeah.
Hakuwa na uwezo kusema labda anawapa kikubwa, lakini alikuwa na moyo sana kwa kweli.
Okay. Na kwa hiyo walipotengana na mama, yeye akawa na mke mwingine ama aliishi mwenyewe?
Ye baba yetu hakuoa, hakuoa ile official, lakini alikaa na mama yetu mwingine Lakini kwa bahati mbaya mama yetu alifariki, na yeye alifariki kama miaka 3 imepita ya baada ya baba, lakini na wenyewe waliishi kwa muda fulani wakatengana, lakini ni mama ambaye alitulea.
Okay. Yeah. Mm. Baada ya baba. Mm.
Ya, alitulea mpaka mimi najitambua, yani mpaka mimi nafika sehemu fulani ya kujitambua tulikuwa naye. Kwa hiyo naye ni mama alitufundisha mambo mengi sana.
Mm.
Wanasemaga mama wa kambo sio mama, lakini mimi kwangu yule ni mama sana, kwa sababu hata mama yetu mzazi hakuwa na wasiwasi.
Oh.
So unajua mnaenda kwa mama, mama anakuuliza vipi yule, anaambia mama yetu yuko vizuri. Mama tu mwenyewe hakuwa na wasiwasi. Ikafika sehemu hata mama yetu mzazi akinunua nguo labda anasema hizi utawapa na watoto wake, yani watoto wa mama yetu yule wa kambo, kwa sababu kitu kizuri zaidi tulipata mama ambaye ana watoto alafu age zao na sisi zinalingana.
Mm. Ah.
Kwa hiyo tukawa tunavaliana. Mama mimi nilifika sehemu nikiumwa ananibeba mgongoni kama mtoto wake.
Mm.
Yeah, kwa hiyo alifika sehemu akawa anaishi Dodoma, alifia hapo na nilikwenda kumzika, namshukuru Mungu kwa kweli.
Okay. Kwa nini kwa kawaida wazazi wanapotengana mara nyingi nimeona kwamba watoto wanabaki na mama, nyinyi mkabaki na baba, ilikuwaje?
Sijui makubaliano yao, sijui makubaliano yao alikuwaje kwa kweli, lakini baba tunaona alisema sisi tubaki kwake.
Ah, okay. Yeah, okay. Na mmekuwa ndio hivyo mpaka ukajitambua.
Amenilea kijeshi. So mimi leo hii mwanajeshi kasoro magwanda tu.
Au sio?
Sina gwanda lakini mwanajeshi kabisa. Kwa hiyo nimelelewa katika ile misimamo fulani hivi.
Okay. Mm.
Mimi mzee wangu nilikuwa nikimsikia hata anaongea, anawaambia watu, mimi mtoto wangu huwezi kumnunua wewe. Unajua masiara pale.
Yeah.
Mtoto wako mzuri, mimi mtoto wangu wewe huwezi kumpata wewe na hela zako.
Mm.
Hazitamsaidia kitu mtoto wangu, wewe nenda. Yani alikuwa anatujengea mazingira fulani ya kuwa na confidence. Unajua tulikuwa tunajiamini. Mimi mtoto wangu anajua hiki, mtoto wangu hivi, mtoto wangu komando, mtoto wangu, yani ile kwamba yani unaweza kujisimamia.
Okay. Wow.
Lakini kuna muda alikuwa anaumia, anasema sasa ikitokea sipo, alafu haya mapenzi nani atawaonyesha?
I see.
Ni kitu ambacho kiukweli mimi ninateseka nacho mpaka kesho.
Mm.
Yani unajua unafika sehemu unatafuta, yani kuna kitu unakitafuta pa, lakini unapata kidogo. Najua siwezi kupata kama kile ambacho napata kwa mzee wangu, kwa sababu baba ni baba, lakini mapenzi yalikuwa kwa kweli ni ya tofauti sana.
Yeah. Yeah, kweli. Oh, interesting. Nadhani wazazi watoto wana relate sana wale ambao wana bond na wazazi wao kwa namna hiyo. Mimi mwenyewe nikiwemo, mimi na watoto wawili wa kike.
Nawaona wale watoto.
Kwa hiyo nakuelewa vizuri sana na napata funzo kubwa hapa.
Lakini watoto wanajifunza sana hapo kupitia wewe.
Mm.
Kuna maisha unawafundisha, ile bonde yenu kuna maisha unawafundisha.
Yeah.
Kwa hiyo matokeo utakuja kuyaona baada ya miaka 15 ijayo.
Okay.
Yani yale unaoyafanya leo kwa watoto wako, unajua nasema mtoto, yani role model wa kwanza wa mtoto ni mzazi.
Mm.
Yeah, sasa utakayoyafanya leo kwa mtoto yawe mazuri au mabaya, matokeo yake yatakuja baadaye. Sasa baada ya miaka 15 huko 20 ndo mtoto sasa anaanza kuyafanyia kazi.
Okay.
Sasa ni wewe ulimleaje?
Mm.
Kama ulipanda mbegu gani? Upendo, kama ulifanya vitu vibaya kwa watu. Kwa hiyo mtoto unaweza kuja akafanya vitu mara mbili ya wewe ulivyovifanya.
Yeah.
Ulikuwa unazungumzia kuhusu Thabo Bester.
Yeah.
Thabo Bester nimeona kuna sehemu umesema alifanyiwa ukatili akiwa mdogo.
Kwa bibi yake.
Alilawitiwa, alifanywa nini, alikuwaje?
Mm.
Sasa yani maana yake Thabo Bester ameishi kwa uchungu, akiwa na uchungu moyoni miaka mingi sana.
Yeah.
Sasa yale matendo mabaya aliyofanyiwa akiwa mdogo, hakupata security nzuri akiwa mdogo. Sasa leo hii Thabo Bester anayarudisha kwa namna nyingine.
Mm. Yeah.
Ukikuta mtu anabaka, ukikuta mtu analawiti, ukikuta mtu anafanya hivyo vitendo vya mauaji vya nini, ukikaa chini ukifuatilia story yake, kuna vitu nyuma alifanyiwa au alishuhudia mtu wake wa karibu akifanyiwa.
Mm.
Sasa yeye anakuwa akupata nafasi ya kuvitoa, akupata nafasi ya kuongea, hakupata washauri wazuri wa kumshauri aweje. Sasa unaona anavitoa kwa namna nyingine, ingawa sio njia nzuri.
Oh yeah.
Lakini ni ule uchungu. Ndio maana tunakuwa tunaambiwa, hata yule Waziri Gwajima anasema sana kuhusu Ukatili wa kijinsia watu wanazungumza sana, kwa sababu tukiwafanyia watoto ukatili hawana cha kuturudishia. Mtoto ukimlawiti hawezi kupigana na wewe, hawezi kufanya chochote kwa sababu umemzidi nguvu, umemzidi akili, utamtisha, lakini ule uchungu hauishi maisha yake yote.
Mm.
Umeelewa? Ukimfanyia mtoto wema, ndio maana unakuta mtoto mdogo anachagua watu kwa sababu, lakini anajua huyu mtu mbaya kwangu, huyu mzuri.
Yeah.
Unashangaa tu mtoto mbona anamkimbia sana huyu, kuna nini? Unakuta kumbe huwa anamfanyia vitu vibaya.
Mhm.
Kwa hiyo ukifanya wema, maana yake ule wema unaishi na baadaye mtoto anaweza kaja kuwa mwema sana. Lakini kama utapandikiza ubaya kwa mtoto, maana yake atakuja kuwa mbaya, alafu dunia itamhukumu kwa ule ubaya. Dunia haitajali alichokipandikizwa yule mtoto akiwa mdogo.
Mhm.
Yeah.
Pili anatema madini kweli kweli hapa. Tukimbie tuje Magomeni, unauza viazi vya kuchoma na crisps.
Clips bwana, hebu vipandishe hadhi kidogo.
Crisps, eh?
Clips zile zinawekwa kwenye mfuko.
Za uswazi hizo lakini. Okay.
Alikuwa anapeleka supermarket, nilikuwa napeleka supermarket kabisa kabisa.
Ah, ulikuwa umefika level hiyo kabisa.
Nilithubutu.
Okay.
Nilithubutu, nilikuwa napeleka, zilikuwa zinaitwa Pili's Best.
Pili's best.
Napeleka supermarket mwenyewe. Mara ya kwanza wakakataa, wakasema bwana, huu mzigo uko chini ya kiwango.
Uh-huh.
Ilikuwa karibu mifuko 30.
Yeah.
Kwa hiyo nikala hasara, nikaja nikauza kwa bei ya chini. Kwa mara ya pili nikatengeneza, wakakubali. Kwa hiyo ikawa ni biashara yangu. Lakini kilichokuja kunishinda ni kifua, ilikuwa kinanisumbua.
Ah.
Unajua unafanya kwenye mafuta, wakati unakatakata zile crisps huko kwenye mafuta, kwa hiyo ule mvuke unakuja moja kwa moja mdomoni.
Ikakuathiri ile.
Yeah, kwa hiyo ikaniathiri. Yeah, kwa hiyo nikawa nimeacha, nikaanza tena kufanya biashara, nikapata sehemu kazi, nikaanza kufanya kazi basi.
Mm. Kazi gani?
Mbona unanichimbua sana lakini dukani, kwenye duka nilikuwa nauza kwenye duka fulani la spare.
Kazi gani? Duka, kwa unauza duka. Okay.
Baadaye pale pale nikapata safari nikaenda Dubai.
Uh-huh.
Yeah, nikawa nafanya kazi, nikafanya kazi Dubai kama miezi 6 hivi kwenye supermarket.
Yeah.
Niliunganishiwa na mtu basi, baadaye nikarudi hapa, nikaanza harakati zangu sasa hizi za kuandika script. Mimi najua kuandika script.
The movie hizo.
Yeah, najua kuandika story. Kina Zamaradi Mketema waliandaaga shindano la script la inaitwa short movie.
Yeah, wakati upo Clouds, eh?
Wakati yuko kuna kile kipindi chake fulani kwenye Leo Tena alikuwa na kipindi, ana nani yake, ana segment yake pale.
Yeah. Eh.
Kwa hiyo akaandaa shindano la ile short movie ambayo iwe ndani ya dakika 40 ibebe part 1 na 2.
Mm. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa msikilizaji mzuri pale, kwa hiyo nikafuatilia, nikajipinda, nikaanza kuandika story yangu.
Mhm.
Nikaandika story yangu, kwa bahati nzuri nikaipeleka. Peleka wakachuja, na mimi nikaja kuwemo sasa kwenye tatu bora humo.
Ah.
Basi sasa nikaona nimeshashinda hivi ndo mwanzo wangu. Kwa hiyo nikaanza kufuatilia, nikaanza kumwandikia nani Shamsa Ford, nikaandika nikampelekea.
Yeah.
Nimpelekea akapenda, akaniambia okay, niandikie script. Shamsa Ford bwana, kipindi hicho nakumbuka alinilipa 300,000. Asante Shamsa kwa sababu ilinisaidia.
Nyingi sana hiyo.
Ilinisaidia na appreciate ilinisaidia kwa sababu nilikuwa nadaiwa kodi ya nyumba, nikaenda kulipa 200,000.
Oh. Yeah.
Kwa hiyo nikajipinda mwenyewe.
I see.
Nilikuwa nakaa kama chumba cha 75,000, chumba na sebule.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda nikalipa kodi yangu pale ya miezi 3. Basi nikampelekea Shamsa Ford kazi yake, sijui aliifanya, sijui ya kuifanya, sikumbuki.
Lakini uzuri ni kwamba alikulipa. Safi safi sana.
Alinilipa vizuri kabisa.
Wake mwingine angeweza kuambia acha tuone nikiitumia ndio nikulipe. Kwa alikuwa muungwana.
Wakati huo sasa nikaanza kufanya biashara pale Kinondoni kwa manyanya pale.
Yeah.
Nilikuwa nauza juice na vitafunwa na vijana wangu wawili. Sasa wanani, dada tuletee mzigo umeisha. Natoka, nilikuwa nakaa Mwananyamala, natoka nawapelekea.
Mm.
Sasa nimefika pale nikawa nazoeana na wale waraibu. Ukumbuke mimi nikiwa darasa la 6 nilikuwa napelekwa kuvolunteer kwenye vituo vya watoto wa mtaani Mwanza na mzee wangu.
Okay, ukiwa Mwanza huko.
Kwa hiyo nimeshazoea kuishi na watoto kwenye mazingira magumu, wanaotoka kwenye mazingira magumu, sioni kama ni watu wa ajabu.
Mm.
Kwa hata nilipokuwa nakutana na waraibu sikuwa naona kama ni watu wa ajabu, kwa sababu mimi nishashiriki kwenye bunge la watoto nikiwa darasa la 6, yalifanyika Dodoma.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi niliingia bungeni Dodoma nikiwa darasa la 6 kipindi hicho. Kwa hiyo tulikutana na watoto wa mitaani, wale watoto ambao hawawezekaniki, lakini sisi tulikuwa tunakutana nao, tunashirikiana nao, tunakula nao.
Yeah.
Kwa hata nilipokutana na waraibu Si kwamba ni kitu, yani ni watu wa ajabu kwangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawachukulia tofauti sana na jamii inavyowachukulia. Kwa hiyo niliona tu ni marafiki. Tukawa tunazungumza, wananiambia yani sisi nauliza vipi mnaweza mkaacha? Yani tunatamani sana, mimi natamani, nishapoteza familia, nimepoteza hiki. Yani mtu anaanza
Kukusimulia.
kuelezea maumivu yake. Sasa mimi inaniuma ile kitu. Sasa kwa nini? Naanzaje ndugu yangu, mtaji wenyewe sasa huu wa juice na vitafunwa. Lakini nikasema no, nikaanza kuandika mimi.
Proposal.
Nikaanza kuandika nani ile hilo wazo la kuwasaidia hao watu.
Okay.
Lakini sasa naliwekaje? Yaani naliwekaje ili wazo? Ili mtu nikimsimulia liweze kukaa kwenye akili. Kipindi hiko kwa kuna hii Maisha Plus ya Masudi. Nafuatilia sana, ndo imeanza anza. Nikasema mimi nikawaza nikichukua waraibu nikaweka kwa mtindo wa Maisha Plus, alafu akipona mtu anatoka, yani ndo mshindi. Yani kwamba akipona anatoka, ndo anafunguliwa anaondoka.
Okay.
Nikawaza hivyo, lakini sasa nikawa naendelea kuandika, napata wapi fedha? Haya mawazo ya hivi. Basi dada yangu mmoja hata Mama Amanda, tumekaa tu nje, ananisimulia, ananiambia kuna mzee mmoja bwana anaitwa Mzee Hans Poppe, anasaidia watu. Yule mzee anapeleka watu mpaka kutibiwa wapi, anasaidia watu wa movie. We unajua kuandika sana, kwa nini usiende kwenye kampuni yake? Kipindi hicho Hans Poppe amesapoti kampuni inaitwa Papazi. Hiyo Papazi walikuwa wanatoa kama madistributors, na wanatoa pesa mtu ufanye movie, alafu unawaletea wao, wanauza, wanasambaza. Basi akaniambia mimi pale ofisini namjua secretary, twende pale. Basi bwana tukatoka kesho yake tukaenda paka pale. Yule secretary akanikaribisha, akaniambia bosi hayupo, katoka. Kipindi hicho bosi wao alikuwa kaka mmoja producer anaitwa Nice P.
Nice P namkumbuka.
Unamjua Nice P eh?
Yeah.
Peter yule. Basi baadaye nikaja kukutana na Peter nikamuelezea wazo langu nini, lakini sasa Peter hawezi hakuniamini kwa sababu hanijui, nimechoka. Kwa hiyo mtu hawezi kumwamini moja kwa moja. Basi utakuwa unakuja, Peter akaniambia utakuwa tu unakuja hapa. Nikawa naenda pale na wasaidia saidia nini, kama script haijashiba na mimi naongezea ongezea mawazo yangu, nikajizoesha pale. Nikawa nawaomba namba ya bosi, wananinyima namba ya bosi. Kila nikiomba, jamani naomba nimsaidie. Na shida. Wewe bosi huwezi kukutana naye wewe. Kwa lipi wewe? Siku moja namsikia yule Winnie yule anaongea na bosi kwenye simu. Umeona bwana, yani huwezi amini ile namba ya bosi ya hapo sisi tuliiba kwenye simu ya huyo Winnie.
Okay.
Lakini sinaona kama ni wizi wenye manufaa au dhambi.
Ulitisha.
Yani ile namba ilibidi tuiibe. Yani kwenye simu ya Winnie. Kwa hiyo Winnie aliombwa simu tu, bwana simu imeisha charge, nani vocha naomba kupiga moja kwa moja kwenye namba, tukaiba ile namba ya bosi.
Akajisahau Yeah.
Baada ya kuiba mimi nikatuma message, shikamoo mzee na nini na nini. Akanijibu, niko Ujerumani, narudi wiki ijayo nitafute. Mzee alikuwa ni mtu wa Mungu sana, Mzee Zakaria Hans Poppe, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema.
Yule wa Simba yule.
Huyo alikuwa mtu wa Mungu sana kwa sababu alinijibu muda ule ule. Akanipa na tarehe ya kwenda. Nikamwambia wapi, akaniambia panaitwa Tangibovu, ofisini kwake. Yaani ile siku nikawa naisubiri kwa hamu sana. Kwa hiyo ilivyofika ile siku, mpaka leo nina picha kwenye Facebook, niko barabarani, nimesimama nakwambia na viatu vyangu vimechoka. Kweli nasubiria daladala hiyo niende Kinondoni alafu nipande gari za kwenda Tegeta.
Yeah.
Nikafika pale Tangibovu, nikashuka, nikapokelewa na mlinzi, wakanipeleka ofisini. Natetemeka hapo naanzaje, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilipata ujasiri sana. Nikamuelezea mzee wazo langu. Yule mzee akasema, wow, umefikiria nini? Ilikuwaje wewe mpaka umewaza hiki kitu? Nikasema nimeona tu mimi nafanya fanya biashara, nimeona anateseka. Una elimu gani? Nikamwambia mimi mzee ndo hivyo. Akasema I say hapana, hiki ni kitu kikubwa sana. Au kuna mtu amekwambia? Nikamwambia hapana. Kwa hiyo tunafanyaje? Nikamwambia pale natakiwa kwanza nikafanye research, alafu nikuletee na wewe uweze kuona ndo tupange. Inagharimu shilingi ngapi? Ilikuwa kiukweli kabisa ile ilikuwa inagharimu tu kwa sababu ni kiasi cha kumuita mtu wa kamera na kuwahoji wale watu na kuandika na nini. Kwa hiyo hata 200,000 haifiki.
Yeah.
Yaani mzee alinipa karibu $500.
Okay.
Nikaondoka pale, nikaenda nikafanya research yangu, nikamletea. Wakati huo nilikuwa nadaiwa kodi ya nyumba nilipokuwa naishi. Kwa ile hela nikaona sasa ndo nimepata ya kulipa.
Mm.
Kwa hiyo nikalipa pale, nyingine nikaenda nikafanya, nikampelekea matokeo. Baada ya kumpelekea mzee matokeo akafurahi, akaniambia sasa leta budget. Leta budget hapa tufanye kitu. Kwa hiyo nikapeleka budget. Nakumbuka ilikuwa tunawachukua, wazo langu la Maisha Plus halijatoka, lipo bado. Kwa hiyo wazo langu ni kuwachukua watu kuwakalisha kwenye kijiji.
Mm.
Kwa hiyo hata budget niliyoipiga ilikuwa ni kutengeneza kijiji, yani kumkopi Masudi, kutengeneza kijiji, vile vijumba vya kijiji, sijui nini.
Yeah.
Kwa hiyo nilienda Kigamboni mara ya kwanza kutafuta eneo kwa ajili ya kutengeneza hizo nyumba za makuti na nini.
Yeah.
Baadaye nikaenda sasa nikutana na marehemu Langa. Kuna mtu akanikutanisha na Langa. Langa yeye alikuwa ametoka Sober House Zanzibar.
Mm.
Wakati huo Tanzania bara huku hakuna Sober House kabisa.
Hakuna kabisa. Okay.
Kwa hiyo mimi nikakutana na Langa. Langa akaniambia, yani akanielekeza sasa, kweli una nia? Ananiambia nani, basi ngoja nikuelekeze. Hiyo mambo ya Maisha Plus wewe unakosea, unajifelisha.
Yeah.
Waraibu huwezi kuwafanyia hivyo, huwezi kufanya drama za hivyo kwa waraibu.
Yeah, kweli. Maana wale wanahitaji msaada kweli wale.
Wale kweli wale watu ni wagonjwa.
Yeah.
Ukileta hizo mambo ya Maisha Plus ile ni burudani, kwa hiyo huwezi kufanya kitu kwa waraibu kikafanya kazi, utapoteza muda.
Mm. Kweli.
Unatakiwa tufanye system ya hivi Langa na nini.
Yeah.
Basi kwa hiyo tunafanyaje? Akanipeleka kipindi hicho tume ya kupambana, ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya. Tukaenda pale, nikakutana na watu pale wahusika. Namkumbuka dada yangu Salome na kakaangu mmoja, tukakutana nao pale. Basi wakanielekeza nini cha kufanya. Nikasajili kwanza NGO. Baada ya kusajili nikarudi, wakanipa baraka zao. Sasa wao wakanipa muongozo, unatakiwa ufanye hivi hivi na hivi hivi na hivi.
Mm.
Kipindi hicho kwa kuna center moja ya wazungu fulani ndio Changamoto na Matumaini, ndio ilikuwa inasaidia saidia waraibu.
Mm.
Wao ni watu wa kanisa, unaenda pale unafanya kazi, waraibu wanafanya kazi, wanafundishwa nini. Ndio ilikuwa kipindi hicho.
Yeah.
Wakanitambulisha hivyo. Basi wakanielekeza nenda kafanye hivi, kaanze hivi. Nikafanikiwa. Baada ya mwezi tukawa tumekamilisha kila kitu.
Mm.
Mzee Hans Poppe akanipa kama milioni 20.
Ah.
Yeah, akanipa check. Yaani
I say. Milioni 20 nyingi sana.
hanijui, hajawahi kuniona, nimeenda tu pale, lakini akanipa cheki ya milioni 20. Akaniambia kwanza kaanze na hiyo.
I say.
Basi mimi nikamfuata Langa, nikamwambia nimeshapata pesa, kwa hiyo inabidi tuanze. Akaniambia sasa ushaandaa mazingira. Nikaenda nikaandaa vijumba jumba. Lengo langu la vijumba sikuliacha.
Yeah.
Tengeneza vijumba jumba pale. Baada ya hapo sasa tukachukua waraibu 15 kutoka Kinondoni.
Mm.
Tukawapeleka. Mamlaka walinipa mtu mmoja naye alikuwa amerecover, anaitwa Hamisi Shuila.
Mm.
Akaniambia huyu Hamisi atakusaidia huyu.
Okay.
Kwa hiyo nikawa na Langa, nikawa na Hamisi Shuila. Kwa hiyo wao wanajua waraibu vizuri. Twende tukapitie hivi, twende huku, tukawachukua tukawapeleka. Tumewapeleka pale. Sasa wanaumwa arosto ile.
Mm. Hatari ile.
Yaani watu wanaumwa, nguvu zinaisha, wengine wanatapika, wana nini.
I say.
Nikasema sasa hii bwana, hii si nitaenda jela mimi. Nikasema hii hapana hii.
Ukaogopa.
Nikaogopa sasa hii jela hii hapo naiona. Sasa wakifaje?
I say.
Wananiambia arosto haiui, hamnaga wenyewe yani wanajiamini, wanaambia hamna kaburi la mteja bwana wewe.
Hatufi.
Hamna, hawezi kufa wewe vumilia. Wape tunaletea dawa za maumivu nini.
Mm.
Yaani watu wako hoi. Sasa sisi tuko karibu, mimi na timu yangu tuko kama watu 6.
Eh.
Alafu wenyewe kama 15. Tukasema sasa itakuwaje hawa?
Mm.
Wamezidiwa tutawabebaje? Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu baada ya siku 3 wakaanza kupata nguvu. Wakaanza kula sana.
Mm.
Baada ya rosto mtu anakula sana. Kwa hiyo wakaanza kula kweli kweli. Baada ya mwezi mmoja walikuwa watu wengine kabisa.
Oh.
Badilika, sura zimekunjuka, yani wako vizuri. Walinikimbia watu 13 kati ya 15. Sasa mimi ndo tayari ninawarekodi kila siku, unajua tuko na kamera, mzee Hans Poppe tupa kamera. Kwa hiyo kila siku tunarekodi maendeleo.
Yeah.
Alafu mara wanakimbia watu 13.
Wakabaki wawili tu.
Naendaje kumuomba mzee hela nyingine ya kuwaendeleza hawa wengine?
Yeah.
Kwa hiyo naanza upya. Lakini sikuvunjika moyo.
I see.
Nikarudi Kinondoni, nikasema sasa sichukui sehemu moja.
Mm.
Nikaenda Kinondoni, Magomeni, wapi, nikachanganya changanya, nikawaleta.
Wale niliowaleta baada ya miezi 3 wakawa watu wengine kabisa.
Mm.
Mzee Hans Poppe akaja kutembea akasema, hii hapana, hii ni kazi, inabidi ufanye serious kabisa.
Mm.
Watu wa tume ya dawa za kulevya kipindi hicho wakaja wakasema ni kitu kizuri umefanya, wakatupa baraka zao zote, lakini wakasema sasa hamwezi kuendesha hizi center kwenye mazingira kama haya, ni lazima kuwe kuna nyumba ambayo ina nafasi na ina ulinzi, ina fence ya kueleweka.
Yeah.
Kwa hiyo ndo ikawa mwanzo wa mimi kufungua sober house. Ya, kwa hiyo nikahama na wale watu ambao walikuwa na miezi 3, nikaenda nao kwenye nyumba.
Yeah.
Ya, kwa hiyo nikahama nao pale, wakaenda kwenye ile nyumba. Baada ya miezi 6 wakawa ni watu wengine kabisa, wako vizuri kabisa.
Mm.
Basi mzee Hans Poppe aliendelea kulipa kodi, kuendelea kunisapoti chakula. Inafika kama miezi 9, unajua watu wanapeana habari, kwa sababu mraibu yeye akipita tayari anaeneza ujumbe, kwa sababu ulikuwa umezoea kumuona anaokota makopo mchafu, umezoea kumuona anafanya vitu vibaya, alafu ghafla unamuona amepita na Biblia.
Yeah.
Kwa lazima ushangae, huyu ndo yeye kweli au Kwa sasa wale watu wananchi vipi umetoka wapi?
Mm. Okay.
Mimi nilikuwa soba, nimetoka soba, nimetoka soba. Kwa hiyo habari zikaanza, habari zikaanza kusambaa.
Yeah. Word of mouth.
Watu wakawa wanakuja soba ndo watu wakawa wanakuja.
Wenyewe.
Sasa nikawa naelemewa, siwezi kuwasaidia watu, uwezo, bajeti yangu ninayompigia mzee uwezo wake ni huu, kwa hiyo mimi siwezi kuwasaidia.
Wengi sana.
Kwa hiyo watu wakaanza sasa, tutalipia. Tutalipa watu. Kwa hiyo wazazi wakaanza kulipia ili ndugu zao wapate huduma.
Ndugu zao wanawalipia. Yeah, kweli.
Basi huduma ikaanza kukua na kukua na kukua.
Mm.
Baada ya mwaka baadaye napata support kutoka serikalini, watu wananisapoti, wamejua huduma yangu. Mimi mwenyewe nilijiona kama ni mtu mwingine. Unajua huwa mimi najiona kama ni mtu mwingine kabisa.
Yeah.
Mwenyezi Mungu amenitoa sehemu nyingine, alafu kanileta kwenye ulimwengu mwingine ambao nilikuwa hata sijawahi kuufikiria.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanapona chini ya mikono yangu. Kwangu naona bado ni miujiza mikubwa sana. Mwenyezi Mungu kwa kweli amenijalia sana kwenye maisha yangu.
Hans Poppe alikusupport mpaka wakati gani?
Hans Poppe amenisapoti kama miaka 2.
Okay.
Amenisapoti kama miaka 2. Ilifika sehemu ndugu akawa anasapoti chakula, watu wengine anatusapoti, Hans Poppe akawa anatusapoti kodi. Lakini baada ya miaka 2 sasa akaniambia umekuwa, unaweza kwenda.
Yeah.
Na mimi nikamwambia ni kweli, nikamshukuru.
Na kweli uko fresh.
Nilikuwa nimekuwa, naweza kwenda kwa sababu na yeye mwenyewe aliona nimekuwa.
Okay. Mm.
Tulikaribishwa Ikulu, nakumbuka na rais baba yetu Jakaya Kikwete, rais mstaafu kipindi hicho. Yaani Hans Poppe ndo aliona kweli hii kazi serious. Kwa sababu mpaka mheshimiwa rais wa wakati huo aliona akatusupport, na yeye akasema sasa hii ni kazi.
Yeah.
Akaniambia basi chukua hii milioni 15.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo akanipa milioni 15, akasema sasa unaweza kuendelea. Lakini hakuishia hapo, aliendelea kunisupport kidogo kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo tuliendelea kuwa na mawasiliano mazuri kama baba mlezi. Akipata nafasi anakuja kututembelea, anatuona.
Mm.
Ya mpaka pale Mwenyezi Mungu alipoamua kumchukua.
Kumchukua. Yeah. Yeah. Kwenye sober house yako ume host watu wa kawaida na wengine ni maarufu kabisa ambao tulikuwa tunaona kwenye ma interview na nani. Miongoni mwao ni Chidi alishawahi kupita pale.
Hapana.
Chidi aliwahi kupita.
Chidi hakuwahi. Chidi ni rafiki yangu lakini hakuwahi kupita kwangu.
Nani aliwahi kupita kwako?
Marehemu Dogo Mfaume, bahati mbaya akafariki kwa alipata shida ya ubongo.
Mm. Yeah.
Hawa mdogo wangu Hawa.
Kwa nitarejea.
Hawa nitarejea amepita kwangu.
Mm.
Ya Paul Nzongo na mumewe ya walikuwa kwangu.
Yeah, recently hapa. Yeye na mumewe waliingia wote.
Mumewe alikuwa mwanamuziki wa Mapacha Watatu.
Okay.
Yeah.
Pauline anaendeleaje sasa hivi?
Yuko Kongo anaendelea vizuri.
Okay.
Ila mumewe yupo Kigamboni.
Bado yuko anaishi kule.
Hapana, yuko tu anafanya maisha yake.
Okay.
Yeah.
Mm.
Ndio.
Ni changamoto kiasi gani kuwa na kitu kama hiki?
Kazi yote ina changamoto.
Mm.
Hakuna kitu ambacho hakina changamoto kusema ukweli. Hata rais wetu watu wanaona labda rais ana enjoy, kumbe halali, wakati mwingine challenge ni nyingi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Mimi kwa upande wangu,
Mm.
kwanza wanajamii wamenisumbua sana. Yaani kufanya kazi hii mpaka wanajamii waikubali, waone ni kazi.
Ah.
na waithamini, tumefanya kazi kubwa sana, lakini na bado tunafanya.
Yeah.
Kwa hiyo tunahangaika sana na unyanyapaa.
Mm.
Unyanyapaa ni changamoto ya sasa. Nazungumza changamoto ambazo tunakutana nazo kwa wanajamii kabla sijaja kwa hao ndugu zangu wale ambao niko nao.
Yeah. Unaoishi nao.
Kwa hiyo unakuta mmepanga nyumba, mmefungua soba, kwa sababu soba zinakuwa kwenye jamii. Soba zikiwa hapo, maana yake mtoto wako akipita atasoma sober house. Tunasaidia waraibu wa unga, bangi, pombe. Atataka kujua ni nini kile, ni kitu gani, kwani baba kuna nini kinaendelea mule.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni message, sisi tunakuwa tumefikisha message, tumefanya awareness, unajua, kwa wanajamii wa sehemu ile.
Mm.
Kwa hiyo kukiwa kuna sober house hapo, watoto wa majirani, vijana wa majirani watajua nikiendelea kuvuta bangi, nikiendelea kulewa, siku moja nitapelekwa pale, nitaharibu maisha yangu siku moja, siku moja nitaishia gerezani.
Mm.
Kwa hiyo yani unajikuta tunatoa message kwa watu sasa, lakini unakutana na challenge, wanajamii wengine hawawataki. Kwa hiyo wanafanya visa tu, wanaweza wakakaa kikao mtaani wakawapinga, hatutaki wawepo hapa, wahame, wahuni.
Ah, mame hapa.
Wakati ni nyumba ambazo sisi kazi yetu ni kubadilisha wale wahuni kuwa watu wazuri.
Yeah.
Kubadilisha wao watu wenye tabia mbovu kuwa watu wazuri. Sasa wewe unasemaje tena sisi tunaleta wahuni? Kwa hiyo ni challenge ambayo tunakutana nayo sana kiukweli. Wanajamii wengi badala ya kutusupport, kwa sababu mraibu ambaye anatishia amani ni yule ambaye yuko mtaani.
Mm.
Ambaye yuko ndani, maana yake yeye anatibiwa ili awe mzuri, akitoka nje asiendelee kufundisha wengine. Sasa wewe unapokataa na kuona wale ni watu hatari, maana yake wasipopona watafikia hata kwa mtoto wako siku moja. Kwa sababu haujui, kwa sababu hata wale wazazi wa wale watu hawakujua mtoto wangu siku moja atatumia hiki.
Mm-hmm.
Sasa unapokuwa unapinga, maana yake wewe unataka matibabu yasifanyike. Kwa hiyo tunakutana na challenge kubwa sana, lakini mimi bwana nimepambana sana na tumeshafikishana mpaka polisi wapi na watu sana, lakini siku zote huwa nawashinda.
Ah, mtiti kabisa.
Wanajipanga wanavyojipanga, mimi huwa nawashinda tu. Kweli.
Ah.
Huwa nawashinda kabisa. Sababu pointi zangu zinakuwa ziko wazi sana.
Zinaeleweka.
Nini kinachokufanya wewe?
Yeah.
Kwa sababu kama ni watu wa hatari, sisi geti liko wazi, tunakaribisha askari muda wote waje.
Yeah.
Mtu yoyote anataka kuja kukagua aje. Kwa hiyo sisi ni watu wa amani.
Mm.
Wao tutaibiwa, huwezi kuibiwa. Hawa ni watu ambao wako ndani ya nyumba, wanalindwa, wanaishi kwa sheria, hawatoki nje.
Mm. Yeah.
Unaowaona wanaranda nje ni wale wenye muda mrefu ambao wamepona, tunawaamini sasa waende nje. Kwa unakuta mtu ameibiwa huko na wezi, anasingizia waraibu wale, waraibu.
Ah.
Kwa hiyo ndo changamoto ambayo tunakutana kubwa ambayo tunakutana nayo, unyanyapaa.
Yeah.
Unyanyapaa bado ni dhambi ambayo itaendelea kututafuna sana kama hatutaiacha. Kwa hiyo hatutafikia hayo maendeleo ambayo tunayaota kama hatutaacha hii dhambi ya kunyanyapaa watu.
Mm-hmm.
Yeah. Kwa hiyo hilo tu ndo bado huwa linanisumbua mpaka kesho nikiona mtu anawanyanyapaa.
Yaani huoni likiisha hilo.
Kwa sababu ukimnyanyapaa mraibu humsaidii, unamtia hasira ya kufundisha mwanao.
Yeah. Ah.
Anafunza tu kufundisha tu watu. Si unamnyanyapaa, unamuona yeye ni adui, ni takataka, sio mtu, sio nini.
Yeah.
Anafanya, anaendelea kufanya vitu, lakini kama tutawaonyesha upendo, tutawakusanya, tutawasaidia na wenyewe watarudi kuona thamani ya maisha yao na watarudi kwenye maisha kama sisi.
Mm.
Yeah. Lakini unakuta sasa tumemsaidia mraibu, kapona, katoka nje, bado wanafamilia wanaendelea kumnyanyapaa, ule ule unyanyapaa unaendelea.
I see. Yeah.
Yaani bado wanamuona kama ni yule yule, ni mtu yule yule, ana tabia zile zile. Kabadilika kawa mtu mwingine, lakini aendelea kunyanyapaliwa. Matokeo yake sana yeye anazidi kuwa na hasira na uchungu.
Mm.
Ukumbuke yule mtu ametumia dawa za kulevya, aliharibu akili. Kwa hiyo akili yake kurudi kwenye hali ya kawaida itachukua muda na itasaidiwa na wanafamilia pia kurudi kawaida. Sisi tumefanya upande wetu, lakini matibabu hayajaishia pale Sober House.
Yeah.
Matibabu inabidi yaendelee huku mtaani, nyumbani na kwa wanajamii.
Mm.
Umeona? Sasa watu wanahisi ukishatoka sober ndo mtu kapona, ndo amekuwa kama wewe.
Hapana, natakiwa tuendelee kumsaidia huku ili aendelee kuwa sawa. Tumuoneshe upendo, tusimnyanyapae, tumuoneshe na yeye ushirikiano, na yeye tumuoneshe kwamba ni mtu mzuri, ana thamani, ili na yeye aendelee kupona na kupona.
Mm.
Kwa sababu akirudi kwenye jamii anakuwa na uoga, nitaanzaje? Mimi nishazoea kukaba, nishazoea naishi maisha na waharibia watu, watanitazamaje?
Ah.
Nilikuwa naiba mpaka nyumbani, naiba simu, naiba ni sasa nyumbani utanichukuliaje? Utanichukulia bado. Kwa hiyo sasa yeye anakuja na ule wasiwasi. Sasa wewe kazi yako usimuhesabie yale yaliyopita, mpokee. Sisi kwenye Sober House tunasema tunaishi kwa leo tu.
Mm.
Yaani hatutaki kuyatazama ya jana ili asituumize. Kwa hiyo ya jana ni mafunzo, lakini sisi tunayaangalia ya leo.
Okay.
Leo ikoje? Kuna hata wanajamii inabidi waangalie hivyo. Ya, hizo ndo changamoto ambazo nakutana nazo. Kwa watu wangu bwana, mimi au waraibu, changamoto nakutana na wengine wababe sana, watukutu kweli kweli.
Ah.
Kama kuna dogo mmoja juzi kafanya utukutu fulani, kajificha kwenye kitanda. Kitanda ni dabodeka, sasa ameenda kujificha chini hapa hivi ya kitanda.
Mm. Yeah, uvunguni.
Kafu kashikilia hizi chuma, yani amejinyoosha hapa. Kwa hata ukiangalia uvunguni umuoni.
Umuoni.
Wamemtafuta. Yani mpaka polisi tumeenda kutoa.
Ah, yuko wapi huyu?
Yani wamemtafuta kuanzia sijui karibu hata masaa 3. Na wanajua wakiniambia mimi mtu katoroka, mimi hiyo ni kesi kubwa kwangu.
Kabana tu pale.
Lakini mtu tunakuja kumuona yani sasa ni kadogo fulani.
Ah, okay, kama ishajiingiza huko.
Yeye yani kako huku, bwana mimi niliamua tu kutulia. So uliendaje kutulia hapa? Kwa sasa hebu hapo tayari mimi nishapata pressure na waambiaje wazazi wake.
Yeah. I say.
Wale watu wangu wanaosimamia wana pressure, dada itakuwaje? Alafu kumbe mtu ameamua tu kutufanyia.
Visa tu.
Lakini sasa unakuta wengine yani yeye tumemchukua kwa kumlazimisha.
Yeah. Hakutaka.
Hakubaliani. Sasa mimi sijui hizi mambo, mimi unga na upenda, utaniambia nini nini bangi, mimi mbona profesa fulani anavyo. Yani mtu anatolea mifano ya watu tu ili tu kuikuza ile bangi.
Yeah.
Bangi sio tatizo bana, bangi ni kilevi tu, sijui mbona fulani anavuta, mbona daktari, yani anatolea tu mifano ya watu wenye nyadhifa fulani ili kuikuza ionekane ni kitu cha kawaida.
Yes. Yeah.
Sasa wale watu kukaa nao chini, kuwasomesha, kuwabembeleza, kuwaelewesha mpaka wakae sawa,
Mm. Mm.
kwa kweli ni kitu ambacho inahitaji uumize sana kichwa. Lakini sasa kitu kingine, ukutana na mtu mwingine ni mbabe, ni mtukutu kupita kiasi, haogopi. Kama ni magerezani ameshakaa, anaweza kutishia hata amani.
Mgomvi. Yeah. Yeah.
Mimi utaniafu sasa mimi mwanamke utaniambia nini wewe? Wewe mimi naweza, yani unajua sana bidi na wewe uwe mbabe.
Yeah.
Yani unabidi uwe, yani kwa kweli nilikuwa mpole sana mdada wa watu sina hata, lakini imebidi kazi ile nifanye, nimekuwa mbabe kweli kweli pale.
Ah.
Kwa sababu sasa utafanyaje? Yani pale unafanyaje? Inabidi na wewe ujifunze, utaniambia nini? Mimi mwenyewe mwendawazimu tu, kwa hiyo usiniambie kitu. Mimi mwenyewe nimepona, yani mimi mwenyewe nilikuwa kama wewe.
Okay.
Kwa hiyo inabidi uvae uhusika kweli kweli, ili baadaye ndo mtu dada mwenyewe kumbe na yeye mwehu.
Yeah. Mm.
Wenzio wanamwambia dada ana vyeti 6 huyo vya hospitali ya vichaa 6 huyo. Wewe una kimoja, dada ana 6 huyo. Sasa mtu dada ana vyeti 6.
Bonge ya mkwara.
Dada ana vyeti 6 huyo, nitamwambia nini?
Okay.
Mimi mwenyewe na mimi mwenyewe nikakufanyia afu sikamatwi kokote.
Yeah.
Wala siendi jela kwa sababu mimi mwenyewe na vyeti vya uchizi. Kwa hiyo hapa wewe kuwa mpole. Kwa hiyo mtu anakuwa mpole. Kwa hiyo hizo ni changamoto, lakini ni za kazi, na kwa sababu kazi yetu tunaipenda sana, mimi nafurahi sana nikiona mraibu amerecover, amekuwa mtu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo sikubali kirahisi kushindwa.
Yeah.
Yaani sikubali kabisa kushindwa. Kwa hiyo nitapambana kwa nguvu zote kuhakikisha anarudi kwenye mstari.
Ushawahi kufikia stage ukasema niachane na mambo tu?
Ya hii kazi yangu itakaa itoke mpaka na sitaacha mpaka nakufa.
Yeah. Haiwezi tokea. Okay.
Hata kama nitafanya vitu vingine, lakini hii siwezi acha, siwezi acha.
Lakini hii huwezi acha. Kwa nini?
Nafurahi kuona watu wanapona. Yaani tu nikiona watu wamepona, alafu nafurahi kuendelea kuwa na jeshi kubwa. Kwa sababu mpaka saizi mimi nimeshasaidia watu zaidi ya karibu 2000 na mia ngapi huko.
I say, ni wengi sana.
Sasa ni jeshi kubwa sana. Alafu kila mtu mzazi wake labda aseme asante, asante, asante.
Yeah.
Yaani kama wao wasiponishukuru, lakini mimi nasikia tu raha sana kuona maisha ya wenzangu yanarudi upya. Sidhani kama kuna kazi ya thamani ambayo nitakuja kuifanya kama hii. Nitafanya zingine za kujiongezea kipato, za kupata pesa, za kuwa na mahela, lakini ya kunipa thamani kwa Mungu na wanadamu sidhani kama nitakuja kufanya kama hii.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo siwezi kuiacha kabisa, wala siwezi kuidharau.
Mm.
Imeniheshimisha sana.
Mm.
Hii kazi imeniheshimisha sana. Imeniongezea watu, imeniongezea marafiki sana wazuri. Unaitwa, unaweza ukaitwa na padri mkubwa. Padri imekuwaje? Njoo kwenye kuna nini? Unaenda pale, unapewa nafasi pale ukae, unaitwa na viongozi mbalimbali.
Yeah.
Unaitwa. Yani kwa hiyo ni kiukweli ni kazi ambayo siwezi kuiacha, kwa sababu kuna wamama naona wenzangu wanakuja wanalia, alafu baada ya siku mbili unamuona anarudi anacheka. Unasema kumbe huyu mama sio mzee.
Mm.
Kumbe ilikuwa tu ni mawazo ya mtoto wake ndo anamuumiza. Kumbe huyu mama ni kijana kabisa. Lakini ujue ubaya wa vilevi au ubaya wa uraibu, mraibu ni wewe, lakini familia yako inaumwa.
Yeah.
Yani sana, yani utafikiri huwa mnavuta pamoja.
Wanaoteseka ni familia. I say.
Wengine wanapata maradhi ya moyo wakisikia tu mwizi mtaani huko, mtu anashtuka.
Yeah.
Labda atakuwa mtoto wangu pale. Wakisikia kitu mtu anashtuka, labda itakuwa. Kwa sasa yani wanakuwa hawana amani, watu wanaishi, wazazi wanaishi bila furaha kabisa.
Mm.
Kwa hiyo sasa leo hii wale wazazi wanaishi bila furaha, alafu mimi nawaona wanarudi wanacheka. Kwa hiyo kiukweli ni kitu ambacho nakipenda. Mimi naamini Mwenyezi Mungu aliniita hapo.
Yaani huo ni wito. Ni kitu yeah.
Yani naamini kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, nasikia raha. Mimi kuna muda huwa nakesha, unajua usiku.
Unafanya nini?
Na simu yangu napiga tu, bwana vipi huko, amelalaje? Vipi huyo anaendeleaje?
Kwani unaishi hapo hapo nawe?
Napiga. No, naishi sehemu nyingine.
Ah, unaenda kukagua.
Nawapigia tu simu, napiga simu kujua kama kuna shida au kuna nini, kwa sababu sina senta moja.
Ah, okay. Ah, okay. Ziko ngapi sasa hivi?
Ziko tano.
Ah.
Na senta ya waraibu wa pombe,
Wanakaa peke yao.
wa pombe tu, alafu kubwa sana.
Ni issue kabisa pia na yenyewe. Ah.
Sana. Mbona wewe kacheka au wapo? Wapo humo.
Eh? Mtu kaetwa pale kwa sababu kwa kawaida hawezi acha pombe bila hiyo.
Kubwa. Pombe ni uraibu pia, ni uraibu kabisa mkubwa.
Yeah.
Kuna mtu hawezi kuishi bila pombe, bila pombe.
Nishakutana na mtu hiyo anasema hawezi lala bila kunywa.
Yani akiamka asubuhi yeye ni pombe.
Mm.
Akifanya, nimekwambia mimi babangu sababu ya kifo chake ni pombe.
Ah, okay.
Kwa hiyo pombe ilichukua maisha ya babangu. Babangu alikuwa ni mtu mwenye akili sana, alikuwa ni mtu mwenye uwezo sana, lakini pombe ikachukua maisha yake.
Mm. I see.
Ilikatisha kabisa ndoto zetu, kila kitu pombe.
Yeah.
Hebu ona, alikuwa anakunywa yeye, lakini kila kitu kiliishia hapo cha familia kwa sababu ya pombe.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu wengi vijana, alafu mbaya zaidi sasa hivi vijana kuanzia miaka 19 mpaka 30 wako wengi sana kwenye pombe.
Mm. Kunywa sana mitungi.
Sana, wanakunywa kweli kweli. Sasa mbaya zaidi wanakunywa mpaka wanashindwa kufanya mambo mengine.
Yeah.
Yaani majukumu mengine wanashindwa, hata kuoa sasa hivi vijana wengi hawaoi.
Ndio uraibu wenyewe huo sasa.
Kwa hiyo familia pia itafika sehemu watu vijana wengi watakuwa hawana familia.
Mm.
Kwa sababu wewe unalewa tu, saa ngapi utakumbuka watoto, utakumbuka kulea familia, saa ngapi utakumbuka hayo mambo? Kwa hiyo ni pombe tu, ni pombe.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la walevi wengi sana kwa kweli.
Okay. Kwa hiyo una walevi, una uraibu wa dawa.
Yaani nina walevi wa pombe, alafu nina hao wa bangi, unga.
Mm. Bangi wako peke yao au miadarati hiyo?
Wanachanganyikana na waunga. Ehe, wanachanganyikana kwa pamoja.
Okay.
Pombe tu ndo wako peke yao.
Aha.
Ya, alafu nina senta ya watoto wa kike, ya wanawake. Ya, kwa hiyo ndo hivyo.
Okay. I see. Kwa hiyo kila center kuna kiongozi pale umemteua anasimamia.
Kuna house manager, tunasema house manager, na volunteers wako pale.
House manager. Aha.
Kwa wenyewe wanaoita watangulizi, wale ambao wamewatangulia. Yani watu wa kusimamia wanapatikana mule mule.
Mm.
Wakishapona tunawabakiza sasa, huyu atakuwa mpishi, huyu atakuwa hivi.
Ah, wao wenyewe kama kiranja.
Kwa hiyo wengine wanajipatia kama ajira mule mule.
Ah.
Mwisho wa mwezi mtu anapata naye posho yake, basi maisha yanaendelea. Na sisi tunaamini zaidi, ukiwa wewe ni mraibu alafu kabaki mule, maana yake utafanya kwa moyo, kwa sababu na wewe utatamani wenzako wafike ulipofika.
Mm.
Lakini pia hata wenzako watakuwa wanajitazama kwako wewe kama kioo, kwamba ukisimama unatoa ushuhuda kwamba mimi mwenyewe nilikuwa hivi, lakini saizi si mmeniona. Kama mimi, unajua mimi nilikuwa mraibu wa ugoro kabisa.
Mm. Ugoro. Okay.
Nilikuwa mraibu wa ugoro kipindi fulani nikiwa form 3, niliumwa jino.
Mm. Okay.
Baada ya kuumwa jino, bibi yangu akaniambia chukua ugoro. Nilikuwa nakwenda kwenye mtihani.
Okay.
Bibi yangu akaniambia chukua ugoro, jiwekee mdudu atasinzia.
Mm. Yeah.
Nikachukua ugoro nikajiwekea, nikaenda kwenye mtihani. Jino alikuuma.
Mm.
Nilivyorudi Jino likauma, nikapiga mswaki kuutoa ule ugoro.
Mm.
Bibi akaniambia weka tena, nikaweka.
Ah.
Nikalala vizuri, yani nikalala kama nimesinzia vizuri, jino haliumi. Lakini kumbe sasa nilikuwa nalewa, mimi naona kama mdudu analala, kumbe mimi ndo nilikuwa nalewa.
Ah.
Kwa hiyo kulewa kwangu kunafanya nisisikie yale maumivu ya jino. Kwa hiyo sasa nikazoea kwamba sikwenda tena kulingoa.
Yeah, uko unaweka tu.
Nikawa naweka tu ugoro, naweka ugoro, nikawa addict wa ugoro.
Yeah. Mhm.
Sasa imenisumbua sana kuacha ile kitu. Kwa hiyo leo hii namuheshimu sana mtu ambaye anathubutu kuacha kutumia dawa za kulevya.
Ah.
Ndio maana anaponyanyapaliwa mimi naumia sana.
Oh yeah.
Kwa sababu ugoro tu, wanaotumia ugoro wataelewa hii.
Mm.
Ugoro tu, mtu anajaribu, unaweza ukasema leo situmii tena ugoro, unaenda unachukua ule ugoro unaumwaga chooni, una flash na maji.
Mm. Yeah.
Ikifika saa 7 za usiku utaita bodaboda.
Kwa utafute tena.
Ukatafute Wamasai walipolala. Yaani kama ni 5,000 utanunua tu.
I see. Ah. I see.
Kwa hiyo sasa ni addiction moja kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo mimi lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilifanikiwa, niliumwa.
Mm-mm. Ulipoacha.
Nilipata shida ya mapigo ya moyo. Watumiaji wa ugoro watanielewa. Ukitumia ugoro mapigo ya moyo yanakuwa yanaenda speed sana.
Yeah.
Yani kama unakuwa yani kama siseme inapandisha pressure, sio inakuwaje ile.
Okay.
Kwa nikadondoka.
Mm.
Nikaenda kwa daktari akaniambia kuna kitu utakuwa unakitumia ambacho kinaharibu haya mapigo yako.
Mm.
Uweze amini nilizamiria kwa dhati sana, nikasema sitagusa tena.
Kuachana naye.
Yani kiukweli kuna vijana ambao wanatumia siku hizi, nasikia ugoro wanachanganya mpaka na kinywaji gani wanakunywa ili yani ni kujitafutia kifo tu.
Yeah.
Kwa sababu tu ugoro kama ugoro wenyewe ni shida kubwa sana. Yeah.
Mm. I say. Unaamini kwamba kuna watu wengi walikuwa wanakusikia tu ama wanakuona, lakini hawajawahi pengine kukusikia akili nyingi ulizonazo na ukiangalia elimu yako ni ya kawaida kabisa, au sio?
Yeah.
Mimi mwenyewe umenisurprise Pili kwamba kumbe jembe kabisa.
Sana.
Mwingine anaweza, na mimi nimeona kwa upande wangu, naamini sitakuwa wa kwanza kuwaza hivi kwamba Pili anafaa kuwa na nyadhifa fulani kwenye mambo yetu ya siasa haya. Haujawahi kufikiria kuingia huko kwenye mambo hayo? Tukuone na sare za chama fulani au nini?
Nimewahi kugombea mpaka ubunge viti maalum.
Ah, okay.
Yeah, nimewahi kugombea, nimegombea mara mbili.
Mm-hmm. Mwaka gani hiyo?
Mwaka hii uchaguzi uliopita na ule kabla ya huu.
Yeah.
Ule ni kabla ya huu nilifanya vibaya.
Okay.
Kwa sababu ndo nilikuwa ndo naonekana pale. Niligombea nafasi ya viti maalum kupitia NGOs.
Yeah.
Mwaka huu nikashindwa, ndo mbunge wa NGO ni dada yangu Neema, anaitwa Neema Lugangila nafikiri, anatoka Bukoba.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa nagombea hiyo nafasi. Kwa hiyo nimegombea, nimejaribu kwa sababu siasa ni maisha.
Mm. Yeah.
Siasa ni maisha, na mimi niliamini nikipata nafasi ya kisiasa nitakuwa yale ambayo nayafanya pengine nitapata sehemu ya kuyasemea kwa uwazi na nafasi kubwa zaidi.
Kweli kabisa. Mm.
Kwa hiyo niliamini kuna watu hawanijui mimi Pili ninachokifanya. Kwa hiyo naweza nikawa napeleka message lakini isifike kwa ukubwa ule kama ningekuwa mwanasiasa.
Mm. Yeah.
Sababu ningekuwa mwanasiasa watu wangenitazama, ningekuwa na attention, watu wangeona yule Pili. Kwa hata kama nikiitisha nataka leo nifanye tamasha la vijana, watu watakuja kwa sababu wanajua yule ni Pili ana nyadhifa fulani.
Yeah.
Kwa hiyo ina faida. Mimi kwangu ni kitu ambacho nakifikiria na nitaendelea kukifikiria kwa sababu siasa ni maisha.
Kabisa.
Kila mtu anachukulia siasa ambavyo anaichukulia yeye, lakini mimi kwangu ni nafasi kubwa ya kufanya zaidi. Mimi ni mtu wa jamii. Kwa hiyo nikiwa mwanasiasa nitafanya zaidi kwa jamii, na sitafanya kwa jamii hii, nitafanya kwa jamii yote, kwa sababu nitakuwa ni mtu nitakuwa ni kiongozi wa wananchi wote na nitafanya kwa ukubwa.
Mm. Yeah.
Lakini pia nikiwa mwanasiasa nitakuwa na nafasi ya kukutana na viongozi wakubwa wakubwa kiurahisi.
Yeah.
Labda nasema leo nataka niende nikakutane na Waziri Gwajima, nitampigia simu. Mheshimiwa, tukutane na wazo 1 2 3 4 5. Sasa hivi inachukua muda sana. Hakuna mipaka ya kukutana na viongozi, lakini itanichukua muda.
Mm.
Lazima niandike barua hapa, nipite hivi, nipeleke, ipokelewe, niambiwe bwana, waziri hapa hana nafasi, ongea na katibu.
Yeah.
Lakini nikiwa mwanasiasa itanirahisishia kwenda huko kote.
Yeah.
Pili, kila laheri kwa sababu umeni impress sana na jinsi unavyofikiria, namna ambavyo umejitolea. Naamini usikate tamaa, next time nadhani nafasi itapatikana.
Mimi bwana kukata tamaa ni marufuku.
Mwanajeshi wewe umerithishwa na mzee.
Yani mimi nimeelewa na mzee yule jeshi, kwa hiyo siwezi kukata tamaa kabisa. Mimi nitakata tamaa siku ambayo sasa Mwenyezi Mungu atasema bwana, hapa ndo mwisho wetu mimi na wewe, mkataba wetu umeishia hapa, sitakuwa na jinsi, nitanyoosha mikono, lakini niko hai, mimi nitapigana mpaka mwisho wa maisha yangu, nisimamie ninachokiamini.
Yeah. Yeah.
Hata kama sitavimaliza vyote, sitamaliza malengo yangu yote, lakini naamini kuna sehemu nitafika ambayo mimi itatosha kabisa kuacha legacy kwamba yani naamini kuna vitu vitaishi hata baada ya mimi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Interesting. Kazi yako wewe una enjoy, lakini kwa wengine tunaona kama vile ni kazi ngumu kidogo kudili na hawa wana vichwa vigumu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unafanya nini kuweza kurelax?
Yaani huwezi amini mimi hata siku ya sikukuu utanikuta pale. Kufuatilia mtandao wangu wa kijamii, siku ya sikukuu utanikuta pale.
Ah, kazi kazi.
Yaani ninafanya vitu vyangu, nina marafiki, natoka outing, natembea, na chat, niko kwenye magrupu huko ya vichekesho, napita Instagram kwenye posti za vichekesho, naingia YouTube kwenye channel zenu, nasikiliza, na enjoy, na kwenda, napenda kusoma vitabu sana, napenda sana kusoma vitabu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo utakuta nina vitabu vyangu tu nasoma, kwa hiyo na enjoy, akili yangu ina concentrate sana huko.
Yeah.
Lakini pamoja huko nakuwa na enjoy, lakini kuna kitu nakivuna. Ya, kwa hiyo napenda tu kujifunza funza, nafurahia maisha yangu kwa namna hiyo.
Mm-hmm.
Mi si mtu wa bata sana, kwa sababu nilifanya bata nikiwa na age fulani, niliwahi kufanya bata, nilikula bata.
Yeah. Yeah.
Kwa wanaonijua ndugu zangu wa Mwanza, mimi nilikula bata kwa nikiwa na umri fulani wa uteenager huko. Kwa sasa nilishamaliza hizo issue.
Yeah.
Sasa hivi mimi ni mama, mke, niko busy sana na familia kuhakikisha natengeneza familia ambayo kesho na kesho kutwa na yenyewe iweze kujisimamia hata kama mimi sipo.
Mm-hmm.
Basi niwe na watu ambao wataweza kusimama wenyewe hapo.
Okay. Una watoto wangapi?
Yeah. Mimi na watoto wa kwangu wa kuzaa wawili, ila ukijumlisha na wa mume wangu na watoto wanne.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Na unaishi nao wote?
Wote naishi nao.
Interesting.
Yeah.
Naona bila shaka kulelewa na mama wa kufikia imekujenga kwa namna ambavyo aliwalea. I think imekufunza vizuri sana.
Sana. Mimi naamini sina sababu ya kumwabusi mtoto wa kambo wala kumnyanyasa, kwa sababu mtoto hawezi kuchukua mapenzi yangu mimi na baba yake.
Yeah. Yeah.
Mimi na baba yake tuna mapenzi yetu tu ya kimapenzi ambayo mtoto hawezi kuyapata.
Sure. Sure. Mm.
Mtoto ana mapenzi yake yeye kama yeye. Kwa hiyo siwezi kumfanya mtoto aone, yani kumtengenezea uadui wakati yule ni mtoto, ni malaika, ni mtu ambaye hahusiki chochote na mapenzi yangu.
Mm.
Kwa hiyo mimi naamini tu nikimshape akawa vile ninavyotaka atanisikiliza na ninaweza nikawa role model wake pia, kama vile mamangu wa kambo mimi alinilea.
Mm.
Leo hii mimi nilipanda ndege, niliwahi mazishi, nikasema no, haitawezekana, lazima niende nikamzike mama yangu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo angekuwa amenifanyia vitu vibaya ningesema ah, no, no, yule mama hivi na hivi. Kwa mimi sioni sababu. Mimi mtoto huyo ambaye sikumzaa lakini ni mtoto wangu, akikosea nitamwadhibu, nitafanya kile kitu ambacho cha umama, kama akifanya kizuri nitamsifia, nitamfundisha.
Yeah.
Sina sababu ya kumfanyia ubaya, kwa sababu hata nikimfanyia ubaya yeye nawafundisha watoto wangu kuwa wabaya.
Yeah, kweli.
Watakuja watakopi zile tabia ambazo mimi nawafanyia watoto wengine. Kwa watoto wangu pia watakuja kuwa wabaya zaidi, kwa sababu wataona kumbe haya ndo maisha. Kumbe mtu ambaye hujazaliwa naye tumbo moja hupaswi kuishi naye kwa mapenzi.
Mm.
Yule mtoto unayemfanyia ubaya leo, kesho anaweza akaja kuwa mtu mkubwa sana, ukabaki unasema ah, sasa yule mtoto unaficha uso wako sasa.
Kweli. Mm.
Lakini tuweke akiba, unafanya wema leo utakuja kuuvuna wewe baadaye. Hata kama hutauvuna wewe, watoto wako wanaweza kuja kuuvuna, wajukuu zako. Kwa hiyo hata kukuzungumza vizuri tu ni baraka, kwa sababu tunaamini kwa imani ya dini tunazofundishwa kwamba ukifa unakufa mwili, lakini roho bado inaendelea Kuwepo.
Mm.
Kwa hata ukifa mtoto uliyemlea vizuri akaendelea kukutolea sadaka, akaendelea kukuongelea vizuri, tunaamini kwamba unapunguziwa zile adhabu, kwamba watu wanakuzungumza vizuri, hujawaumiza watu. Unatakiwa tu ili uwe na amani kwenye hayo maisha, utakiwi kuumiza watu. Yaani usiwe wewe sababu ya kufanya mtu mwingine aumie kwa namna yoyote ile, au mtu mwingine ajute. Jitahidi tu kuwa mwema. Hata kuwa mwema haimaanishi upite unagawa pesa. No, kuwa tu mwema, kuwa mpatanishi, watu hawaelewani wapatanishe. Yani kuwa wewe labda muona mtu na baba yake hawako sawa, patanishe. Yani wewe uwe tu mtu ambaye ni mwema.
Okay.
Wema una faida kubwa sana.
Wema una faida kubwa sana. Pili, mimi nimefurahi sana kuongea na wewe leo. Kwa kiasi kikubwa sana nimekutambua leo, naamini pia na wengine mtakuwa mmejisikia hivyo hivyo. Lakini kwa kweli Mungu akubariki zaidi, akujalie moyo wako uendelee kuwa hivyo hivyo na uendelee kuokoa kizazi ambacho kinapotea kutokana na majaribu ya dunia haya.
Amina, nakushukuru sana.
Yeah.
Ya mimi naweza kupeleka shukrani zangu. Unajua nafanya kazi mimi, lakini kuna watu ambao wanatufanya sisi tuendelee kufanya kazi.
Sawa sawa.
Kwanza tumshukuru mama yetu, rais wetu, mwanamke ambaye unajua tunaona rais wetu ni mwanamke pale, kwa hiyo na sisi tunazidi kupambana kuona kumbe wanawake tunaweza.
Yeah. Inspiration kubwa.
Ndio maana hata mawaziri kina Mama Gwajima wanafanya kazi kweli kweli, kina Ummy Mwalimu, kina Jestina, wanafanya kazi kwa nguvu sana, kwa sababu wanaona mama yuko pale, alafu mama mwenyewe naye anafanya kazi ni mwanamke shupavu sana.
Yeah.
Kwa hiyo nimshukuru rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi ambayo anaifanya kiukweli ya kuendelea kudhibiti mianya ya uingizwaji wa dawa za kulevya. Hatuoni, sisi hatuoni, tunachukulia tu kawaida, lakini anafanya kazi kubwa sana ya kulinda Watanzania, kwa sababu kupitia mamlaka ile ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya wanafanya kazi kubwa.
Udhibiti.
Wanafanya kazi kubwa. Juzi ameteua kamishna mwingine nimeona, yote ni katika kuongeza tu, katika kuongeza ile morali ya ufanyaji kazi. Kwa hiyo kiukweli kabisa kazi ni kubwa. Kamishna aliyepita naye alikuwa anafanya kazi kubwa, wamefanya kazi kubwa sana. Pia kuna wafanyakazi wengine pale wanajitahidi kuna kamishna wetu wa kinga na tiba anaitwa Mfisi, kina kamishna Nyandindi, kina kamishna Moza, wanafanya kazi kubwa sana kwa kweli.
Okay.
Tunapata ushirikiano wa kutosha sana kutoka pale mamlaka. Kwa hiyo tunajikuta kazi ambayo tunaifanya na sisi inakuwa ni rahisi. Unajua wewe tu ni asasi ya kijamii alafu na serikali inakusapoti, kwa unajikuta unazidi kupata ile moyo ya wa kuendelea kufanya kazi zaidi na zaidi. Kwa hiyo tu kikubwa mimi niwaombe Watanzania wenzangu tuendelee kusapotiana. Mimi Pili nafanya kazi ya kusaidia waraibu, lakini peke yangu siwezi bila sapoti ya wanajamii. Tuache unyanyapaa ndo kubwa zaidi, lakini pia tuendelee kuwasaidia. Kama una uwezo wa kumsaidia mraibu mmoja akapona, utakuwa umesaidia sehemu kubwa sana ya watu, sababu yule mraibu akitoka pale atakwenda kuoa, ataanzisha familia. Kwa hiyo ni ukoo wa mtu fulani hivi unakuwa umeuokoa. Tusiendelee kuwaona ndugu zetu wanakufa. Sio Watanzania ni wachache bado, nchi yetu ina watu wachache sana. Kuna manchi huko unaona yana watu sijui milioni 200 huko, na sisi takiwa tuwe wengi, bado ardhi yetu ni kubwa, inahitaji wachapakazi, inahitaji watu ambao watafanya kazi kutuletea maendeleo. Sasa kama tutaendelea kuwaona ndugu zetu wanateketea na pombe, bangi, sijui vilevi vingine, sasa maana yake nani atafanya kazi? Ni lazima tushirikiane wanajamii, tushirikiane na serikali yetu kuweza kuwakomboa ndugu zetu. Ya Tanzania nzuri tunaitengeneza sisi wenyewe. Wananchi wazuri wema tunawatengeneza sisi wenyewe. Yaani sisi wenyewe kwa wenyewe ndio tuna uwezo wa kutengenezana kwamba jamani, tunataka nchi yetu iwe na amani, tunataka nchi yetu iwe na watu hawa, tunataka nchi yetu iwe hivi, iwe hivi, ni sisi wenyewe. Sasa kama tutaendelea kupambania maendeleo alafu sisi wenyewe hatuoneani huruma. Maendeleo ya kwanza ni afya njema. Mkiwa na afya njema, amtumii vilevi, mko vizuri, hayo ni maendeleo ya kwanza. Sasa ndo hapo mtapata nguvu za kutafuta. Unaona, kwa hiyo ukimuona jirani yako ana mtoto mraibu, alafu wewe una uwezo wa kumsaidia, msapoti. Serikali inatoa huduma ya methadone bure kabisa. Tukiacha sober house za kwetu sisi, serikali inatoa methadone.
Yeah.
Kuna methadone clinics Tanzania hapa Nafikiri zipo kila mkoa sasa hivi, na kuna mikoa ambayo sasa inakwenda.
Mm.
Kwa hiyo kwa waraibu wote wa unga wanaojidunga na wengine pia huwa wanapata nafasi. Ni kiasi tu cha kwenda kwenye methadone clinic pale kwenye hospitali kubwa kubwa. Kwa mfano hapa kuna Mwananyamala, kuna Temeke, kuna Kigamboni, kuna wanatoa ile huduma ya methadone. Kwa hiyo unaenda pale wanakuelekeza njia zipi ufate, unajiandikisha.
Mm.
Serikali imegharamikia ile dawa, ni dawa ghali sana, ina gharama kubwa sana, lakini yote kwa yote ni katika kuwaokoa wananchi wake. Kwa hiyo kama umeona wewe huwezi kuja soba, huwezi kuafford soba, unaenda kwenye methadone clinic free, haulipii chochote, na watu wana recover. Ingawa kuna watu wanapotosha.
Mm.
Kuna watu huko mitaani huko, kwa sababu yeye hataki kuacha unga, anatamani kuendelea na yale yale maisha, anapotosha. Ukinywa methadone tu bwana, huwezi kupona, unaweza ukafa. Sio kweli, sio kweli kabisa. Kuna watu wamepona. Unatakiwa ufuate masharti. Dawa yoyote ina masharti.
Mm.
Hata dawa za TB, dawa za HIV, dawa za kansa, kila dawa ina masharti. Kwa unatakiwa ufuate masharti kwamba umeambiwa dawa utakunywa hivi muda huu, usitumie hiki. Sasa mtu mwingine anakwenda kunywa methadone, akitoka pale anaenda kuvuta au anakwenda kunywa pombe au anakwenda kufanya kitu kingine. Sasa unajikuta ile dawa haifanyi kazi. Unatakiwa ukinywa methadone usijihusishe na kilevi kingine chochote.
Mm.
Ukinywa methadone wewe ni utulie bila kutumia kilevi. Kesho tena ukanywa, utajikuta baada ya miezi 6 unakuwa mtu mwingine. Baada ya mwaka unafika muda wa kumaliza kunywa ile dawa unakuwa umepona kabisa. Na hii inawasaidia. Unajua kuna watu anaona kuja kwenye sober house labda ana maumivu au nini. Kwa hiyo akinywa methadone ile anapunguziwa dawa siku baada ya siku.
Mm.
Anapewa dawa kwa kiwango kwa kiwango kwa kiwango mpaka anamaliza.
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo.
Ujumbe mzuri sana kutoka kwa Pili. Bila shaka wanajamii tumeambiwa hapo na sihitaji hata kurudia alichokisema, lakini niseme Pili, asante sana kwa kuja hapa na kushare nasi hizi habari za kuinspire sana. Kila laheri na endelea kupambana.
Nakushukuru sana kakaangu, na wewe endelea kutuelimisha kupitia TV yako.
Okay.
Kiukweli mimi nashukuru sana, nafasi kubwa sana hii kwangu. Naamini ujumbe umefika kwa sababu wanaokufuatilia ni wengi.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo naamini ujumbe umefika mbali. Lakini pia mwisho niwakaribishe Watanzania wenzangu Kigamboni.
Mhm.
Sisi Sober House ipo Kigamboni, ipo panaitwa Kisiwani. Kisiwani kwa Stevini pale.
Ehe.
Tumeweka kabisa nje kuna tenti tumeandika Elimu Point.
Ah.
Ile tenti sio kwa ajili ya waraibu.
Kwa ajili ya mtu yoyote.
Ile ni kwa ajili ya wananchi wa Tanzania wenzetu waweze kupita kuuliza mawili matatu.
Aha.
Unaweza tu ukapita pale ukauliza, jamani, nitamjuaje mtu ambaye ameanza kutumia bangi?
Mm.
Dalili za awali. Free pale, pita uulizwe, utaoneshwa na kipeperushi utapewa. Tuna kipeperushi tunapewa serikalini, mamlaka wanatupa vipeperushi free, kwa hiyo tutakupa bwana, hizi ndo dalili na utajua hivi.
Okay. Mm.
Madhara ni haya. Kwa hiyo itasaidia wewe kuweza kufuatilia watoto wako, kufuatilia wanajamii kwamba yule atakuwa amejiingiza, yule huyu mtoto wangu kwa mwenendo huu itakuwa kuna kitu anatumia.
Mm.
Kwa sababu kuna wazazi wengine kwa kutofuatilia wala kutokukubali kujifunza, unakuta anakuja kugundua mtoto wake kaisha kuwa mraibu kabisa.
Yeah.
Kumbe pengine ungemuwahi mwanzoni mwanzoni ungemuepusha na mengi. Lakini naomba tena nimalize kwa sababu kila saa nasema mwisho mwisho, nikumbushe katika malezi tunatoka kwenye uhalisia.
Mm.
Yaani wazazi tunatoka kwenye uhalisia wa malezi yetu. Sasa hivi watoto tunawalea kwa remote, unajua? Yaani wewe umekaa huku unahisi kwamba mtoto anaweza kujipeleka hivi akajikosoa akafanyaje, sio kweli.
Yeah. Watu wako busy. Mm.
Tunawarundikia mzigo mkubwa sana wale tunawaita wadada wa kazi kule nyumbani. Wale kazi yao ni kukuoshea vyombo, kukusaidia kufanya usafi ukiwa upo kazini, kukusaidia kufanya vile vishughuli shughuli, hata kupika kama ni mke unatakiwa upike wewe, kama misezi wako unavyomuona pale anahangaika mwenyewe na jiko.
Mm. Mm. Yeah.
Ndivyo ambavyo anatakiwa tu, ndo yani ndio mila na desturi zetu wanawake wa Kiafrika. Lakini sasa imekuwa baba majukumu yake ni kuleta tu chakula na kwenda kwenye mambo yake.
Mm.
Mama majukumu yake ni kuhakikisha amewasimamia wale wadada ili wawalee watoto. Yaani tunasahau kwamba Wakati mnaanza kutafuta mimba, mliongozana baba na mama hospitalini.
Mm.
Baba na mama au mnaongozana hospitalini kwa dokta huyu, kwa dokta huyu, amlali usiku, mke wangu, mtu anasimangwa, uzai wewe sijui. Mwenyezi Mungu anawapa baraka. Baraka ambayo baraka ile inatakiwa itunzwe. Umenielewa?
Mhm.
Ikingwe na maadui. Ni baraka ile. Kuna watu hawana, wanaendelea kuhangaika, ndugu zetu bado. Wewe Mungu amekupa baraka, unatakiwa uilinde, uikinge, kwa sababu kuna zoruba mbalimbali, kuna adui wanatazama ile ile baraka ulopewa wewe. Sasa wewe badala ya kuilinda, umeshaipata hiyo baraka, unajiona umezoea. Unaacha analelewa na dada wa kazi, unaacha walimwengu wanamlea. Matokeo yake sasa ndo anakuja kuta mtoto analawitiwa, mtoto anafanya vitu vya ovyo, mtoto wewe mzazi umejisahau, alafu baadaye unakuja unaanza sasa kulaumu na kujiona kama wewe yani unasahau kwamba yote umeyatengeneza wewe.
Mm.
Asilimia kubwa ya mitihani na matatizo tunayatengeneza majumbani kwa sababu tunasahau kulea, hatufuatilii watoto. Zamani watoto walikuwa wanasali pamoja na wazazi usiku, nakuta familia baba mama na watoto tusali hapa kabla ya kulala, kula tunakula pamoja kwenye mkeka au mezani.
Mm.
Sasa hivi baba anakuja saa 5 usiku, mama ametoka kwenye vikoba saa ngapi, watoto wameshalala. Hatukagui watoto wetu nguo za ndani, hatukagui watoto, hatuwaulizi watoto wetu maswali, hatutengenezi urafiki nao kuwatega tu japo na vimaswali ili watueleze mitihani gani wanakutana nayo.
Mm.
Tunachokifanya sisi, nimelipa tu international school, kwenye freezer kuna makuku, mavyakula, masoda, manini, kuna makila kitu, unahisi ndio umemaliza kulea. So kweli, mali unazozitafuta leo zitakuja kuishia kuvutiwa unga, zitakuja kuishiwa kuuzwa kama hautatengeneza watoto ambao wataweza kujisimamia kesho. Yaani kama hautatengeneza leo watoto wako wakawa ni watu ambao watakuja kusimama imara kesho, hizo mali zote unazohangaika nazo leo hulali, ni bora ule tu bata.
Yeah.
Uache tu na wenyewe hawana kitu wahangaike wenyewe, lakini vyote vitauzwa. Ukifumba tu macho, kesho madalali wanaingia pale, vinapigwa bei. Kwa nini hukuandaa wewe? Muda mwingi ulikuwa uko bize na maisha, unahisi unatafuta pesa. Pesa itakuwa na thamani sana kama pia utafanya wajibu wako.
Mm.
Yani tusijisahau kwenye kutafuta tukasahau malezi. Tuwalee watoto wetu, tuwarudishe kwa Mwenyezi Mungu. Kama ufanyi hivyo, inabidi tufanye hivyo haraka sana. Tuwarudishe kwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanaona kama ukimfundisha mtoto kusali ni ushamba, ndio ujanja. Mwenyezi Mungu, kule kwa Mwenyezi Mungu kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu havitaki. Kwa hiyo vile ambavyo Mwenyezi Mungu havitaki ndivyo ambavyo vitamshape mtoto wako kuwa mtu mzuri. Hata kama baadaye atakuja kuwa na tabia mbaya za kujifunza, lakini atakuwa na kumbukumbu nzuri kwamba Mungu hapendi, Mungu hapendi, Mungu hapendi. Kwa hiyo tusilee tu kwa akili zetu peke yetu, pia tujirudishe kwa Mwenyezi Mungu haraka. Tumuombe Mungu, tuwafundishe watoto wetu kusali, wakimbize Jumapili wakasali, wakimbize Ijumaa wakasali, wakimbize Jumamosi wakasali. Tusiwaache tu majumbani wanaangalia game, tunawapa masimu, tunawapa laptop waangalie movie, havitakaa viwasaidie kesho. Hivyo ni vitu tu vya hapa hapa, lakini kesho kwenye maisha yao vingine havitakaa viwasaidie. Kwa hiyo tujenge ile misingi ambayo itakuja iwasaidie watoto wetu.
Mm.
Sisemi wanaovuta unga wote hawakulelewa au wazazi wa kufanya nafasi yao, ila asilimia kubwa kuna sehemu tulijisahau wazazi.
Jumbe mzuri sana bila shaka yamekuingia, au sio? Mengine ni yanaumiza, lakini ndo ukweli. Ukweli unakuwa unasaidia sana. Asante sana kwa kuwa nasi hapa. Huyo ndo Pili Missana. Nishampa maua yake, bila shaka na wewe utampa maua yake kwenye comments. Hadi wanakupataje Instagram kwa mfano?
Mi naitwa Pili Missana Sober House.
Okay, ni hivyo tu eh?
Pili Missana Sober House.
Okay.
Ukienda tu Instagram Pili Missana Sober House utanikuta pale.
Yeah, utakutana na content ya kihoji watu wale ambao wanawasaidia. Anatengeneza content nzuri sana, so mfollow na mfuatilie zaidi kile ambacho anakifanya. Asante kwa kuwa nasi hapa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kwa heri.